Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeingia mkataba wa kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa bandari ya uvuvi na mshauri elekezi kampuni ya Selling kutoka nchini Italia kwa gharama ya shilingi bilioni 1.4.
Ujenzi wa bandari ya uvuvi ni moja ya mkakati ambao unatekelezwa kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi ukiwa na lengo la kuchagiza uwekezaji katika sekta yetu ya uvuvi ili sekta hii iweze kuchangia kikamilifu katika uchumi wa bluu. Na sambamba na ujenzi wa bandari ya uvuvi hapa Kilwa, Mheshimiwa Rais vile vile ametupatia pesa za kutosha mwaka huu kwa kuanza kununua meli mbili zitakazofanya uvuvi katika Bahari Kuu, kati ya zile nne ambazo tunategemea itakapofika mwaka 25 26 zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo
Viongozi na wadau mbalimbali waliojitokeza katika hafla hiyo ya makabidhiano ya eneo la mradi wa bandari ya uvuvi wameishukuru serikali kwa kutenga pesa ambazo zitaweza kufanikisha kukamilika kwa mradi huo mkubwa.
Bandari ina operate terminals tofauti ambazo zinakuwa na shughuli tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa bandari kama TPA, kwa hiyo tutakuwa na specific terminal sasa ya uvuvi, lakini tutakuwa na terminal ya mizigo mingine safi ambayo itahusiana na chakula, na tutaangalia kwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili swala la vivutio vilivyokuwa Kilwa.
Sisi bahati nzuri hapa Kilwa Masoko tunayo maeneo ambayo tunaweza tukajenga uwekezaji wa hoteli kwa ajili ya kuwapokea hao wageni, na tuna ardhi ya kutosha, wananchi wana maeneo mazuri ya kwenye fukwe za bahari ambayo yanafaa kabisa kwa kweli kujenga maeneo ambayo yatahitajika kupokea hao wageni.
Mradi huu tunaupokea kwa roho safi ili utusaidie sisi Wanakilwa, uwasaidie nyinyi pia, lakini uwasaidie wengine watakaokuja.
Ujenzi wa bandari hii kubwa ya uvuvi mkoani Lindi itasaidia kuongeza uzalishaji wa samaki na upatikanaji wa ajira kwa wakazi wa maeneo haya na maeneo jirani. Josephine Kibiriti, Star TV.